Karibu Tuzo Online.
Habari wa klabu ya Geita Gold. Hemed Kivuyo, habari za wakati huu?
Salama bwana, habari za kwako?
Salama kabisa, unasikika moja kwa moja kupitia Raha Leo michezo ya Radio Nuru FM eh?
Naam.
Uko salama?
Salama bwana, habari za huko?
Salama. Hali ya Geita?
Shwari shwari, tunashukuru Mungu. Safari imeanza leo kuelekea Mbeya na timu iko vizuri, iko salama na adhabu ya Kelvin Yondani imemalizika.
Naam. Naam.
Hivi ni jukumu tu la mwalimu kumtumia ama kutokumtumia kulingana na plani zake.
Morali ya kikosi ikoje baada ya hapo jana kutangazwa kwa wachezaji, mchezaji wenu pamoja na kocha kwa maana Fred Felix Minziro pamoja na George Mpole kutangazwa kwa wachezaji bora katika mwezi uliopita? Morali ikoje ya kikosi kwa ujumla?
Nadhani ni morali inakuwa juu zaidi baada ya hiyo. Unajua chochote kile unapopewa kama ni kama promotion, pamoja na kwamba wamestahili. Ukiangalia kiwango cha George Mpole kimekuwa ni kiwango kikubwa sana, hasa baada ya wenzake pia kumpa ushirikiano. Ukiangalia mwalimu Fred Felix na benchi zima la ufundi kwa kweli wamestahili. Kwa hiyo hii inaleta morali, kwa sababu hata wewe ukiwa kazini hapo, kama kuna hidaya yoyote umepatiwa, basi inakupa morali. Kwa hiyo morali iko juu na tunazidi kukimbilia malengo yetu ya kuendelea kuwa top 4.
Mmefika katika nafasi ya 4 ya msimamo, ni miongoni mwa timu ambazo mnatolewa macho sana na baadhi ya timu, kwa maana ya swala linapokuja michezoni ya kucheza, timu zinajiandaa vyema zaidi zinapokuja kucheza na nyie kutokana na ubora ambao mmekuwa nao. Mnajiandaaje pia kwa hilo kukutana na timu ambazo pengine zinaongeza maandalizi kukutana na ninyi?
Ni kweli, na siku zinavyozidi kwenda tunazidi pia kukamiwa na ligi ndio ilivyo. Hakuna mtu ambaye sasa hivi pia anakubali kushindwa kwake, na watu wanaangalia msimamo, wanaangalia consistency ya kwenu mpoje. Wakiona mpo hivi, kwa lazima hata kama unakutana na timu ambayo kwa namna moja ama nyingine imepoteza michezo mfululizo, huwezi kutazamia ama kutegemea kwamba wataendelea kupoteza kwako. Kwa hiyo lazima watajituma. Kwa hiyo hakuna mechi rahisi, hakuna mechi rahisi tunayokwenda kucheza. Tunacheza mechi ngumu na sisi tumejizatiti zaidi kuelekea katika azma yetu, ndugu yangu.
Sawa, Hemedi, taarifa ambayo inasubiriwa zaidi na inategewa masikio zaidi na wapenzi wa soka na kabumbu nyanda za juu kusini ni pamoja na taarifa ya mchezo wenu ujao dhidi ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kutokea mkoani Mbeya. Mchezo huu awali ulikuwa unasemekana utapigwa kule mkoani Songea na mliomba hivyo, inasemekana mliomba kwa ajili ya kucheza Songea mchezo wenu dhidi ya kikosi cha klabu ya Simba, lakini hapo jana imezuka taarifa ya kwamba mnakuja kucheza katika uwanja wa CCM Samora mkoani Iringa. Tuwekee hili sawa pia.
Bado hatujabadilisha kwamba ni Ruvuma, ni Ruvuma bado hatujabadilisha, lakini muda pia bado upo. Nafikiri kesho ama leo jioni tukiwasiliana nitakupa taarifa kamili, lakini taarifa ya mwisho kamati ilivyokaa tumejadili, tumeona mechi ikapigwe Ruvuma. Kwa hiyo kama kuna mabadiliko yoyote, basi leo mchana baada ya vikao tutakupeni taarifa, lakini hakuna mabadiliko mpaka sasa kwamba ni Ruvuma, lakini baadaye nitakupa uhakika zaidi baada ya vikao.
Na pengine taarifa hii mlishaipeleka kwa bodi ya ligi ambayo ndio wanasimamia swala zima.
Itakuwa final leo kupeleka mkoa gani, tutakwenda kuwafahamisha leo. Kwa hiyo ndio maana mimi nakwambia baada ya kikao cha leo mchana, kama tutatengua Ruvuma tutakujulisha, kama ni ile ile tutakujulisha, lakini mpaka sasa ieleweke bado ni Ruvuma.
Na sawa, na pengine Hemedi, kwa nini mmeamua kuchagua uwanja wa nje sasa tofauti na Nyankumbu ambao mmezoea kuutumia mara zote?
Ni kweli, kumbuka ule uwanja ni uwanja wa shule ya sekondari ya wasichana.
Naam.
Inapokuja timu ambayo inaonekana itabeba hisia za watu wengi, hata usalama wa wale wanafunzi wetu utakuwa ni mdogo, watu watakuwa wengi na usalama pia wa washabiki wenyewe. Lakini pia tumeona tupeleke burudani katika mikoa mingine ambayo haina timu za ligi kuu, kuwapa chachu, kwa sababu na wao pia kuna wapenzi wa soka huko Iringa pia wapo wengi. Kwa hiyo tumeona tupeleke sehemu angalau kwa mujibu wa kanuni ambayo inaturuhusu tuwape burudani watu wengine na iwe chachu ya kupandisha timu zao.
Hemedi, kila la heri na bila shaka utapata taarifa kama.